Wa kwanza Yohana 4 mstari wa kwanza inasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, sasa sisi tulio wa Kristo tunaambiwa kwamba tusiamini kila roho, bali tuweze kujaribu hizo roho kwamba zatokana na nani?
bali zijaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
wametokea duniani.
Kwa hivyo hizo roho lazima tuzichunguze ya kwamba ni za Mungu ama si za Mungu. Sasa tutajuaje hao manabii? Sasa mwalimu, tunataka tuweze kufundisha umma jinsi ya kuelewa hawa manabii. Jambo la kwanza, tumeweza kuona ya kwamba Mungu hazungumzi na watu au manabii wake kupitia kwa simu. Hapana. Ama kama kuna andiko hiyo wewe leta. Lakini tumeona kwamba Mungu anazungumza nao kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maono. Sasa mwalimu, nataka uweze kuenda katika kitabu cha Isaia 8:20.
8:20 Isaia anasema 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Inasemaje? Soma. Na waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili.
Wapendwa, wakiwapo nabii yafaa aende kwa sheria na ushuhuda. Jana tuliweza kuangalia katika uchambuzi wa Biblia sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akiwapo nabii lazima aende kwa hiyo sheria na ushuhuda, yaani aende kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu na aweze kwenda kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Sasa tumeweza kuona ya kwamba nabii akiwepo aende kwa sheria na aweze kwenda kwa ushuhuda. Hiyo ndio inawatofautisha. Kama kuna nabii, kile ambacho kinawatofautisha ni ya kwamba sheria na ushuhuda. Kama waendi, maliza andiko mwalimu.
Anasema bila shaka kwao hapana asubuhi.
Ya kwamba kama haendi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo kama waendi sawa sawa na neno la Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, hao ni manabii wa uongo. Lakini kama anaenda kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu na anaenda kulingana na amri na maagizo ya Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, huyo ni nabii wa kweli. Sasa tumeona sheria ya Mwenyezi Mungu, ushuhuda wa Yesu Kristo nini? 19:9 na 10 Ufunuo. 19:9 na 10 kitabu cha Ufunuo inasema, soma 19:9.
Anasema 19 na 10 anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu
Soma. Naye akaniambia, andika ya kwamba heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
ya harusi ya Mwana-Kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli
Akasemaje? Ya kwamba maneno haya ni ya kweli.
tena ya Mungu.
Soma.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake nimsujudie.
Ili soma.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako wa ndugu zako na ushuhuda wa Yesu.
Kwa nini? Na walio fanya nini?
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii,
Ushuhuda wa Yesu ndio nini?
ndio roho ya unabii.
Kwa hivyo ushuhuda wa Yesu Kristo, wapendwa, ni roho ya unabii. Kwa hivyo kama kuna nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye anaenda kulingana na sheria na anaenda kulingana na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani roho ya unabii, maana yake nini? Huyo manabii ataweza kufundisha Biblia, na moja ya mambo ambayo atafundisha ni unabii wa Biblia ambayo iko katika kitabu chake, hasa sana kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Lakini wapo watu ambao wanajidai kwamba ni manabii, lakini hawaendi kulingana na sheria. Wao kazi yao ni kusema kwa mdomo, oh, sijui kutakuwa na nini wapi, oh, sijui kutakuwa na nini wapi, lakini hawafuati sheria za Mwenyezi Mungu. Tuliweza kuona na kujua ya kwamba hata shetani ana ishara na maajabu. Sasa mwalimu, ile Danieli 8:26. Danieli 8:26 na 27.
Danieli
8:26 na 27. Mada ya leo, unabii na manabii. Tupe habari mwalimu.
anasema Danieli 8
Soma. Danieli 8:26 na 27. Soma.
Na maono ya hizo nyakati za jioni, na asubuhi yalisemwa ni kweli,
Na maono hizo nyakati za jioni, na asubuhi alisema ni kweli,
lakini wewe yafunike maono hayo.
Yafunike maono hayo. Sasa sikia mpendwa, nikueleze maneno haya. Nabii Danieli ndani ya Biblia alipopata maono, na alipopata maono ya unabii, nini ilimfanyikia? Je, nabii anapopata maono ya Mwenyezi Mungu, nini ambayo inafanyika? Kama hii haifanyiki kwa nabii ambaye unafuata, huyo ni nabii wa uongo. Soma hiyo sasa.
Anasema, Na maono ya
Inasemaje?